Yaani hakuna vile wangefikiria. Juu unaona nachezeaga mimi ni Mnairobi, nachezea Nairobi. Sasa unaona hapa niko nje ya Nairobi. So unaona lazima kwa hawa juu wameenda jela za Nairobi, zile ziko within Nairobi. Wameenda Industrial Area, wamenikosa. Wameenda hiyo Kamiti, wamenikosa. So unaona wameenda Mocha, wamenikosa. Wameenda zile police station zote kuanzia hiyo Ngong kurudi. Zote wamenitafuta, wamenikosa. Wangefanya si ni ile tu ku give up. Najua kama nitawahi rudi one day, nitarudi. Na kama sitawahi rudi. So na ndio sasa kurudi, unajua kurudi. Mathangu alistukaga sana. That almost nikaenda home, sasa ndio ile sasa si mabest sasa ile kwenda home.
Ukaenda ukatoka base ukaenda home.
Ile mathangu kuniona alistukaga sana juu mpaka tari gonjekaga. Almost karibu ashikwe ni kitu inaitagwa stroke. Sijui ile yashani saa wigi almost. Ni ile tu mzazi wakati wako na zile imani za mtoi wao kama akudedigi maybe one day atawahi juu nimemtafuta. Juu sasa ndio zile maneno sasa najipata mama akiniambia akiwa na baba hapo, wewe tulikutafutaga, tumeenda jela zote, tulienda hadi mochari, sijui tulienda wapi, sijui tulienda wapi, hatukuweza kukupa. So sisi tulikuachiaga tu Mungu. Ile sasa mama yalibakigia akiniambia ameniachia Mungu, kama ndawahi rudi sawa, kama sitawahi rudi. So ndio hiyo inafanya mpaka mamorio wangu wananiona wanaona ni kama mimi ni ghost. So unaona tena nimekaa tena madhe yangu yeye ameniona amestuka almost mpaka hata karibu agonjeke ugonjwa wa stroke.
So mzee alikuwa?
Mzee wangu alikuwa gai.
So akasemaje? Yeye alisema nini?
Mzee wangu sasa unajua watu wa kupiga kakitu
Alikuwa zake.
hawastukagi, na huyu ni mwanaume. Mwanaume afanyagi nini? Bla, kidhani unanielewa vile namaanisha. Dhania mtu wote ataniona anajua vile namaanisha.
Kwanza ama anaweza sema umerudi sawa.
Na tena kumbuka si ni Maislando, kule Eastland waga ni life ya kubahatisha. Ghetto ukiwa mwanaume ushafika mahali age, nifikaga mahali sasa mzazi ni kulingana na ile maisha wewe umepitia. Mzazi sasa analiaga wewe ni mwanaume, sasa ushakuwa mtu mzima. Sasa uende kukutane na ndovu na huko, kutane na simba na huko. Maisha ni yako, sululele. Waendelea na juu Eastland mpaka tunaachilia tukiwa watu wadogo sana.
Bana.
Unakuta hata mtu wa 10 years tayari ashaanza kujisachia. So ndio ja kakaa nikakaa kidogo nikapatana sasa.
Unafanya nini hizi matime sasa tumekaa?
Sasa ni ile na think vile naweza fanya. Kaingia kwa street. Kuingia kwa street tena, kutana na mamorio wangu wale tunasanyaga nao baadhi yao. Hao walireformigi. Sasa kazi yao, mimi nimekuja sasa nikakuta kazi yao, hao wengi wa ndani ya maploti. Wanatoa tako. Hizo enzi tako wanaitwaga Saturday. Unapewa 30 bob.
Na kila nyumba.
Na kila nyumba hiyo dakika unapigwa 30 bob. So unaona ukishapata ile 30 bob, so unaona utaweza kuem. So unakuta mmekanjana. Tulikuwa kama vijana ngapi? Mimi tulikuwa kama vijana 15.
15.
Na tulikuwa tunaona kila mtu almost, hatukuwa tunakosaga mtu dhao yake sato. So ile dhao unasikia mjanja nafanya nini? So ile sasa ya kuja kidogo kidogo, unaona saa zile nishaanza kujua kuanza kujisachia sasa do yangu yangu.
Eh, eh.
So nikajikutaga sasa nimetoka ndani ya ile fikra nilikuwa nayo pale awali.
Mm.
Sasa nimekaa kwa fikra ingine sasa tena. Fikra ya nini? Wizi si poa. Enyewe Na ile life ndio ni marisasi, ndio nimeenda jela tukiwa wengi, tumerudi tukiwa wachache. Hii ni maisha gani? Itakuwa gani hii maisha ya kweli? Sasa ndakuwa naishi hii maisha ya kweli? Sasa nijaribu kubadilisha life. So, unaona ndio hiyo. Sasa nimejirusha pale kwa garbage. Ndio tumeanza kupewa 30 bob. So unaona since hiyo the more mwaka inaenda, the more ndio nijipataga, the more ndio mimi mwenyewe itaguaje kujicancel mimi mwenyewe, ama ile kujitaka mkutano, nikaa nimejitaka mkutano kangu peke yangu hivi. Hii maisha si poa, so maisha gani ingine nzuri? So acha nijaribu sasa hii. So na ndio hiyo mimi nikajaribu kwa garbage. Wakati niliingia ndani ya section ya garbage, ile sasa kujicancel, nikaona yenyewe wacha mimi nisukume na hii life. Juu hata sasa tunabonga na wewe hapa, ndio ile life sasa mimi niko ndani.
Ulitoka Kodiaga lini? Mwaka gani?
Ilikuwa ni sasa tuko tu 20 2026.
26.
Nitokaga 208.
Oh, 208.
Ah.
Ah.
Sinasikia nimekaa nimekuta hata sasa hivi tunapewa nyumba moja, so kwingine mpaka nyumba moja unakuta ni 120.
Wapi huko?
Na huku down kiama down si ulipaga 120, si ndio?
Kwa mwezi? Nyumba 100.
Si ndio? Utafanya
Kuna nyumba za 100 Nairobi?
utafanya bro.
Sasa so base yako ni hapo chini?
Amuga naishi Kiamaiko down huko, as in Kiamaiko down, nimekuambia Kiamaiko ni bigi, so kuna kuwa na Kiamaiko ya down na kuna Kiamaiko ya juu.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Jumani sasa tuko na yeye, hii ni Kiamaiko ya juu,
Si Huruma?
ndio yote ya zone ni Huruma.
Oh, okay.
Sasa kimtaa kama vile ukiingia hiyo Kiamaiko, kuna hiyo Kiamaiko ya down, ukikuja hii ya juu, hii ya juu ijulikani kama Kiamaiko ya juu, hii inajulikana kama Grogo.
Yes.
So tunaweza kuelewana.
Yes.
Ile ya down, tukikuja hii mtaa ingine, hii huku juu tena haijulikani kama Kiamaiko ya juu, inajulikana kama Grogo.
Mm.
So na ndio ifanyaga nikahamaga na huko chini. Nyam God anaitagwa God. God hubadilishaga life ya mtu. Juu mi ndasema kasi God, yeye ndio alibadilishaga life yangu. Na amenitoa far tu sana. Juu umesikia through kwa gam, through kwa gam, ndio through kwa street, ndio through snatching, ndio through Kamiti. Kidogo ndio sasa nimekaa nimejikuta kidogo nimefanya nini, nimejipata sasa nimekuwa na rank wewe sasa, ndio hiyo kidogo nimejipata Kodiaga, ndio hiyo ndani hiyo Kodiaga nimekaa, watu wanaamka asubuhi lai mpaka chakula huko unakuta ile chakula una own ndani ya jela, na ndio nasikia nikwambia God, Mungu waga ni kila kitu.
Kodiaga.
Juu kula hata tuko tuna dedi juu ya kitu ingine. Saa zingine unakuta dish ni weak juu unapewa kachakula kaingine mpaka tu unaweza talalia. Ndio hiyo maugonjwa, si unaona ile mwili kama ina chakula, si unajua kupatana na maugonjwa, na ndio nasikia nikwambia God ni mkubwa. Si unaona amenitoa hizo ni steps karibu 5. Yaani kama mimi nikasema ni kuandika like an history hivi, naweza andika niseme a book of 500 pages
Unafaa uandike autobiography. Story yako.
story yangu, nikasema ni kuiandika, nasema vile muambiaga watu ha? History kama mimi yangu nikasema ni ku juu hata hapa tu ni kuiguza tu, tunaiguza juu juu, hatujaingia ndani.
Eh. Eh. Sasa venye 2008 venye ulitoka Kodiaga. Na jela zenye umekuwa Kamiti, umekuwa Kodiaga na gani tena?
Na nimekuwa juvenile, nimekuwa Kabete.
Kabete.
Ah, hiyo ni huko ndio nilianziaga.
Eh,
Nianza, si umesikia life yangu nimeingia prison nikiwa underage.
yes.
So hiyo sitajikuta juu Kamiti ni jela ya overage, 18 and over.
Yes. Eh,
Ah, unaona nimeanzia wapi? Underage. So sisi Maislando huku tunakaa, mitaa ile si tunakaa ni mtaa mbaya sana. Juu utakuta mtu mpaka hata 5 years, hata 7 years, hata 10 years ndani ya street. Mtu ameng'ang'ana na maisha yake mwenyewe juu maybe ya poverty ndio zinafanya. Na ndio nakaa mimi nikaulizwa, msemaga mara mingi, naweza urge government wanatembea ndani ya Maisland sana, wanakaa wanajua mashida za watu, si watu kukaa tu huko juu kwa maofisi. Unajua kuna tuseme tazita tu world. Mi kwa mimi ukaniuliza hivyo ndio naweza ziita juu mtu ako ghetto si ako Westland. Ile maisha mtu anapitia ghetto si ile maisha ya mtu wa Westland. So mtu wa Westland sasa hivi hata sasa ukamuuliza ama mtu ako huko Kileleshwa, yeye anaweza kuambia mkate sijui mpaka hata hajui bei. Sasa ile mimi mkate hata saa zingine kuna mtoi yeye mkate anaionea tu kwa shop, macho yake ina cross hivi kwa shop, anaona hiyo ni mkate hivyo. Sasa ile utaenda kwingine ukute nakuwa utaikuta kwa dustbin. So na ndio nasikia kama mimi nikizia dunia ngapi?
mbili.
Ah, hiyo mtu wa Westland na huyo mtu anakaa ghetto, si ni watu tofauti tu sana. Na ndio nasikia nikisema mi naweza urge government sana tena sana. Unaona sasa ile wako huko juu, ujua ndio hawa sasa juu wako government, hakuna siku time kuta wamekaa wanaishi Eastland, hapana. However, wanakaga wapi? Huko sasa, huko unasikia tunakuita Westland huko. So yeye ajui ile shida huyo kwa huku ghetto anapitia. So mi nikaulizwa, naweza tamani sana government ya Kenya inatembea kukuja huku chini, ndio vitu kama zile watu kasi tumepitia, mtu mwingine asiweze kuzipitia.
Ja. Sasa acha nikurudishe tu hapo nyuma. Ulirudi 2008 ukaanza mambo ya tako, si ndio? So ukianza mambo ya tako ndio ukaamua kwenda kwa nyumba yako.
Ah, juu sasa ndafanya sasa nishajikomboa,
Hata umekuwa mkubwa. Eh.
nimeona tako imenitoa mahali, so unaona nimeanza, alafu sasa nishakuwa mtu mbigi, nataka sasa life yangu. Si umesikia nimejiita mkutano yangu mimi peke yangu, hii ndio ile maisha nataka? Hapana. So na ndio nataka maisha nzuri, ndafanyaje? This and this and this, ndio nisijipata kwa government. Maisha gani nzuri? Hii na hii na hii na hii. So solution ni gani? Ni hiyo garbage. So ile garbage ndio chakula, ndio nguo,
Hey, manze. Naona sawa.
ndio everything. Sasa ndafanya
So ulianza mambo ya tako 2008 ama 9 8 9.
2009 ndio nilianzaga shughuli ya tako.
Yes. Eh. Na hii time umekuwa hata na bibi kamtoi.
Life imekuwa difficult wewe, nimejaribu. Sasa sijajaribu, nimejaribu. Juu ile life nakaa, life akanitokaga juu Eastlands nakwambia Eastlands si kitu kupoa, ha? Kulingana na matokeo ile napata na sitaki kurudi pale kwa madoo bigi bigi. So na huku bado jua bado life si ati juu mi nimewacha kusanya, si ati wizi imeisha, bado wizi iko. Sawa bro.
Nafanya nini? So hapo nimejaribu kuweka wife. Unaona kulingana na mapato ya mine. So unaona imekuwa ameenda amepatana na mwingine. Kulingana tena na ile pesa ameweza kudanganywa nao pale. Unaona amefanya nini? Ataweza kuvumilia tu do. Takugojea Saturday sijui mara hiyo dhao, sijui mara sijui dhao mbili. Na hapa amekuja hiyo dhao amechekeshiwa leo, kesho tena amekam tena amechekeshiwa ingine. Na mimi nasikia mimi ile dhao naipata saa to. Atafanya.
So alienda. Au kumpata mtoi?
Mtoi nilipataga mtoi mmoja.
Na yeye alienda naye.
Akaendaga naye. Nikajaribu kumfikia, akanionyeshaga wewe. Ama wewe life yako unachezea tu wenyewe. Ligi yako iko tu chini tu sana.
So hujaiona mtoi wako?
Nimuonaga aliendaga akiwa na almost 5 years.
Tangu umuone ni 5 years.
Kutoka wewe nasema akienda aliendaga akiwa na miaka ngapi?
Mtoi alikuwa na 5 years.
Alikuwa na 5 years.
Uh-huh.
So unaona almost unique to 3 years sasa inakaa. Juu sasa nikidhania mtoi mwenyewe anaenda.
So uliishi na bibi na mtoi for 5 years. Ndiye akatoka mtoi akiwa 5. Umejai muona?
Sasa unasikia nikombolea kwa life ingine. Juu mimi sasa kadhaa kama mtoi ni wa mine.
But mtoi ni wako, unaweza taka kutomuona lakini mtoi.
Mtoi sasa mother alibadilishaga life. Na mtoi wa mine bado super tana. Na sasa boma iwezi rudi. Juu ule alishakanyaga step ingine. Na mimi nishakanyaga ingine. So sasa tunabonga na yeye hapa, nafikiria vile ama ilibidi nimefikiria vingine, kutafuta wife mwingine. Na ndio sasa nini niweze kutafuta wife mwingine. So si ile ya kukimbilia kumari. Kwanza kumaintain ndio niweze kupata wife mwingine mpoa. Ataweza kunistimiri vile niko. So ile do yangu ndogo ataweza kuikubali. Juu Eastland hivyo ndio sini maisha ya ghetto, hivyo ndio inakuwaga. Kama ataweza na pesa yangu kiasi. So kwa saa hii niko naye mwingine. Kwa saa hii pana mwingine.
Pana mwingine. Mtoi amekaa.
Juu very soon and soon God akijalia atapatikana.
Ana expect mtoi. Ah, good, good. So maisha yako sasa imekuwa ni tako.
Saa hii life yangu saa hii ni tako.
Na mnalipwaje? Ni yenu kama vijana kundi fulani ama ni organization fulani kampuni imewaajiri?
Hapana, si kampuni.
Eh.
Hii ni as in mtaa tumeshikana mavijana. Tumeenda kwa gava, tumepewa kibali, niitaga certificate.
Eh.
Tumekuja, tumeingia ndani ya maploti. Sasa tumejioni sisi wenyewe. So hapo tunarudi sasa sisi wenyewe tunagawana. Hii ndio path yako.
We okota za hapa?
Wakota hii kama ni strip, wakota hii strip. Hii ni yako hadi mahali fulani.
Eh.
Wewe na wewe hapa mpaka mahali fulani. Wewe na mwingine hapa mpaka mahali fulani. So unaona juu Eastlando lazima tusearch. Juu sisi wote tunafikiria nini? Ile nini tako ndio gari form simplest ya kijana wa Eastlando. Kazi ile nyepesi sana kwa yeye anaweza pata. Siku zingine tunang'ang'ana na tujob toa hapa kule juu tako si ya daily.
Eh.
So hizi siku zingine tunang'ang'ana na tako ya hapa kule. So kajob kakikaa, ukisikia ni kamjengo kamepatikana mahali mtu mkono anatakikana, mara hiyo hiyo na unajipatia mtu mkono nikidhani ulipagwa 600. Wewe jioni Na 600 yako kwa mfuko, unaenda nayo home. Na ndio nasikia nikisema nimetafuta mtu akaweza kunivumilia, na thanks Lord, very soon na wagojea tujui chatu gani, ni kijana ama ni kadem ama ni nini.
Eh.
Only ni God tu peke yake anajua ni.
Eh. Lakini unachiki ule alikuwa boy ama demu wa kwanza?
Huwa kwanza alikuwaga boy.
Huyu atakutafuta. Lakini pia wewe.
Hata kwa saa hii, hata kwa saa hii yeye kuja kunitembelea.
Hata pia wewe. Make eh? Kwa hiyo kuja. Eh.
Hayuko far sana na mimi.
So huyo mamake alioleka kwingine
Hayuko si ati ametoka Kiamaiko yenyewe akatoka ati ya nje ya Kiamaiko, hapana.
mbali. Eh. Eh.
Still bado ni vile saa hii na sisi tuko ndani ile ile mtaa moja, na sasa ni mtaa tofauti.
Akoza. Eh. Yes. Mm.
Sasa alitokaga Kiamaiko wa chini akuja Kiamaiko na huko juu.
Mm. So we maintain relationship tu na huo mtoi wako.
Jani anaishi raunda,
Wako ni kako.
anaishi hapa raunda.
Mm. Oh.
Aishi far.
Oh. Alafu hii tako kila nyumba inalipa pesa ngapi kwa muda gani?
Sahii tako kuna sasa inalinganaga na wewe vile wewe unataka.
Yes.
Kunao yeye anakuwaga bado sahii kwagi ni 30 bob.
Kwa nyumba ni 30 bob.
Kuna mtu anaweza taka hivyo kila saa to.
Oh, kila sato ni 30. Time inachukuliwa.
Na kuna watu sa kaa mi pande yangu nilionaga baada hizo madhati mi niliona nizishikanishe. So mimi kila month ni mimi huchukuaga wanchoni na kuna kitu mi huchukuaga so ina depends.
Tofauti ni gani? Tofauti ni gani? Nini na
Tofauti ni juu sasa hapa ni mouth, ni talk to talk, unajua sasa ni wewe na client wako.
Nagara mmeelewana.
Utakuta mwingine japo ni Islando walai, hata yeye mwenyewe atakulilia maybe akona hata yeye bado ni mwarakati wa hapa kule walai.
Eh, mm, mm,
Sawa, atakuonyesha wewe wenyewe ile wanchwani mi siwezi get walai, najua yenyewe nataka kufanyiwa shughuli wewe.
eh, eh, eh,
Sita mimi tu nikupigage yako mia kwa mwezi ama nikupigage labda 120 kwa mwezi, unaona inabidi na juu na wewe uko na haja na ile doo, inabidi ufanye nini?
eh, eh, tachukua. Chukua. Yeah. So unatumia magari ama mkokoteni ama nini?
Unatumia kidhania kutoa kutoka kwa maplot ni hizi migongo zetu,
Mnazisanya kwa alafu unaweka kwa alafu ndo unabeba.
kusanya pamoja kwa gunia, unaiteremusha juu kuna magorofa, kwingine ni magorofa mingi, hata ni magorofa.
Eh, eh, mflat. Eh,
So unajua hawezi ingiza mkoko, haswa mi natumia mkoko.
eh,
No, sasa unajua huwezi ingiza mkoko ingia mpaka ghorofa ya tano.
huko juu. Eh, unasimamisha mkoko kama pale.
So unaona lazima kwanza nje ya ploti unafanya nini?
Eh,
Uniwekelea kwa mgongo, unateremusha. Ndani ile tako bado kuna kitu si hutoaga ndani,
mkishazipeleka pale ama na hapo tu.
si hapo hapo.
Au mnazichambua.
So unachambua, kuna ule anatoa chakula ya nguruwe ndani, kuna ule ile ni doo, kuna ule anatoa plastic ndani, ila bado ni doo.
Mnauza.
So ile tako inatulisha na njia mingi,
Mm,
na ndio nasikia nikikwambia wakati nijitaka mkutano kangu peke yangu kuangalia zile vitu zinatoka pale ndani ya tako.
mm, mm.
Jora nikiwekaga ile zao kwa mbosho, maybe nimetoa chirambe ya nguruwe tugunia kaa tutatu hivi ama tuwili, nimetuza so mbili so mbili, ile ni so nne. So unaona kama nimeamua kuokota hiyo 30 bob 30 bob, ile dhao nilikuwa napata pale, unaona nimeweka imekuwa 1400. Niongezea tu plastic labda nimetoa kilo 10. So hesabu na bei ya 25 bob. So unaona Nimeongezea kadoka ingine, so unaona ile dhao itakuwa dhao.
Eh.
Imekuwa dhao na so unaona maisha inaendelea, na ndio unaona kama mimi niliwezaga kujipata nimereform.
Na. Eh.
Juu sasa kujitia ile mkutano wa amani, juu huto tu vitu nasikia sasa tudogo tudogo nakutajia. Juu ile plastic ni ile dakika. So unaona kwa saa hii mimi ni mtu nahesabigi mwisho wa mwezi nikiingia ndani ya garbage yangu sikosagi 5K yangu. Hiyo ni ya kimwisho wa mwezi. Sio nimetoa mahitaji yote, juu kuna hizo magunia, hiyo mkokojo bado kuna hizo maservice inadai.
Mkokoni yako ama una haya?
Sasa ndio hizo maservice zile unasikia nataja. Kuna hizo maservice inadai.
Una haya ama ya ni kuservice?
Mi pande yangu mimi nakugana yangu yangu. Pande yangu yangu mimi.
Mm.
Mi mkoko ile mi na deal nayo ni yangu yangu. Na zamani kabla nipate yangu kunaye nikuwa na haya. So
Kuna mlipa.
nikaonaga hii maneno ya kulipaga mkoko daily, sile natoa so
Eh.
sile so niiweke, ninyang'anye 50 niiweke. So kwa mimi nikaonaga kama itawezekana, na ndio niweze kucatch up nijipate na mkoko wangu, nikaweza kuchanga hizo plastic nikaziwekaga zikakuwaga mingi, nikaziuzaga, nikapata do smart, nikachanganisha na tudo tudogo tule napata kwa tako, nikaenda nikanunua mkoko. Mkoko sasa inachezea almost 20K, 15K hapo
Kwa mwezi.
kununua yako yako, si ndio?
Eh, oh, bei. Bei ya mkoko.
Si ndio? Mkoko inaendaga na size.
Eh. Eh, nasikia hadi 20 bana.
Ah, kuna size 4 inaendaga inachezeaga 25,000. Size 3 and a half.
Kwani
Hizo ni maplastic hizo.
sisi juu ya mabati.
Hapana, hizo ni maplanyos nakwambia.
Ah.
Hizo ni si leo ni Wednesday.
Zinawekwa wapi?
Hizo zinawekwa kwa store.
Hii ni store.
Next hapa.
Hii ni church alafu next ni.
Next ni store ya mavijana.
Oh, na hapa
Hapo napo ni machupa, si nakwambia hizo ni vitu zote zizo zinatoka ndani ya tako.
ndani ya tako. Eh.
So tako ina mambo mingi sana na inalisha watu wengi sana, wacha mi peke yangu.
Eh. Yeah. So mnazipeleka wapi? Mkishachukua juu mmeweka kwa mkoko
Unazipeleka kwa dustbin.
wapi? Dustbin wapi?
So kama mi naitoleaga Kiamaiko huko chini,
Eh.
kuna hapo katikati ya Kiamaiko ya chini na ya juu, kuna mali government facility iko.
Eh. Mm. Mm.
So government imeturuhusu tuimwage pale kwa hiyo facility yao.
Mna set. Eh, wanaikamia.
Hao nao wanakuja wanaichukua, wanaenda wanaidump. Juu mali inapelekwa kudump, siwezi ipeleka na mkoko juu si hapa karibu, ni njia kule mi nafanyia shughuli iko Dandora.
Dandora. Ni ya Dandora ma? Mm.
Naona kutoka Kiamaiko hadi phase 3 Dandora ni ka long distance na kako na mama mlima, na unaona maybe uko peke yako.
Mm. Sana.
Ah, ile ni mkoko iko na kamlima, huwezi maybe imagine wewe kamlima ka kutoka hapa hadi Dandora. Ako ni kamlima kagumu sana. So unaona lazima so gava na bado kuna ile kitu gava tunawapeaga,
Kuna kitu mnawapea?
si ndio?
Ehe, nini?
Haikuwagi ni for free,
Mnawapea nini?
tunawapeaga do
How much sasa?
per month inakuwaga pana hiyo tuna wana own kwa sisi wanatuonegi almost 3000 bob,
Na pia wewe unalipa 3000.
si ndio? Tunailipa hiyo tunailipaga na as a group, si mi peke yangu.
Wewe peke yako ama? Eh, tao tatu, inaeleweka.
Sijui umenielewa. So tako nikifanya nini, nikitoa, so tunashikiana, si unasikia hii ni group, tumeshikana, tumeenda kwa government.
Mm. Mm. Mm.
Juu bado huwezi ifanya bila certificate.
Yeah.
Juu kuna kitu government wanaitaga dumping, na kukutana hiyo dumping inakuwaga ni 50K.
Fine.
Ama 6 months in jail. Utakutana na Nairobi Water bado itakuwa ni mazingara, umeharibu mazingara. Hiyo nao, hiyo ni 2 years ndani ya jela ama nini, ama 50K waga ni 200,000. As 50K waga ni pale hivi 6 months kwa local government. Local government inatuitishaga ukishikwa kushika na hiyo dumping waga ni 6 months ama 50K. Ukutana na Neema wanakutishaga 200K ama 2 years ndani ya jela. So unaona lazima upatie na gava na gava ikupatie mpaka authority. So lazima muwe like a group, ndio nini iwe mmepewa kibali, juu huwezi pewa kibali tena kwa ile kuna vitu gava haiwezi kukupea kibali ukiwa wewe peke yako hivi.
Peke yako.
So lazima muwe group kama hiyo garbage tunaongelelea saa hii hapa, lazima muwe group. Na ni bamba
Ah, yeah. So saizi unakaa pale Kiamaiko, umesema keja yako unalipa so per month.
Kigarbage hiyo mi mali naishi mi nalipanga tu 2500
Ah, yako pale unaishi 25 or 2500?
100 ile hiyo ni ile ni bei ile ya tako.
Ah. Ah, nasema base nyumba yako pale unakaa.
Mahali mi naishi,
Eh.
naishi nyumba ya 2500.
Yeah.
Sipenda kwangu ni kulingana na mfuko wangu vile iko.
Eh.
Kunazo hata za bei ingine kubwa wewe, lakini sasa ni kulingana na vile juu nataka, sitaki kurudi kwa ile maisha.
Yeah.
So unaona lazima ni balance life yangu ndio niweze kupata, ndio nisipate tena nimekaa chini hivi nimeanza kuona ile ni doo gani napataga pale, nijikuta tena nimerudi. Sikusema ati juu niliwachaga wizi ati wizi iliishaga, bado still there still going on.
Yeah.
So unaona na ile ni for free, ile inaga
Ukisema uwizi is still going on, wewe ama unasema watu wanaendelea?
watu wengine, si mimi.
Eh, watu wana, eh.
Bado kuna mali, kuna wengine niliwachaga nyuma yangu juu mi ndio nijirifomigi.
Eh, of course. Eh, wanaendelea.
So wenzangu bado niliwachaga ndani ya ni harakati. So mimi ni mimi peke yangu, si sisi na wala wengine nilikuwa nafanya na bwana hao. Hii sasa ni mimi individual, inaitagwa individual ama itagwaje? Kidhani ya kimimi peke yangu, mi ndio nijitaka mkutano kangu mimi peke yangu. So sio ati tulikaga chini na wenzangu wala tuko tunaibaga nao chini. Hapana, ni mimi nijitaka mkutano kangu peke yangu. So unaona, si wizi inaendelea. So unaona nikakosa kufanya hiyo mathematic na kupigia hapa. Unaona siwezi fanya nini? Naweza jikuta bado nimeona utu ni tudogo. Juu nataka kuvaa. Na keja imenigojea. Ndio kasa unasikia nikwambia na mgeni anakuja. Unaona? Nafanya. So unaona lazima ni balance hii do ama hii. So na ndio niweza kuibalance vizuri. Kama sisi hizo plastic unaona kama mimi pande yangu siuzagi hiyo dakika. Ndio zile do zinanisaidia boost, zinani boost. Najipata pana hiyo plastic nimetoa ndani hiyo takataka. Pana hizo chakula za kuku nimetoa, nimeuzia mtu. So unaona hizo juu kwanza kwa hizo chakula za kuku ni in term of cash. So unaona na ndaweza kuweka tule tu plastic twangu, so hizi ndio ndakula. So unaona mwisho wa mwezi ikifika, so hapo nikijipata ile siku nimetoa tako nimeuza tu chakula twa almost karibu thao. So unaona ile thao ndaweza kuibalance. Na nina kamjei maybe inaingia. Hii sina lazima tung'ang'ane wewe.
Kweli.
Na kamze inaingia. So unaona nikishikanisha tule tudo, life inafanya nini?
Naendelea.
Hata ikuwa ile mjai sitaipata daily. Na bado unaona ile life yangu. So ile kibaru hata ikikosaga, ikisema ni kukosekana, ikifika ni mahali, nashika tule tu plastic, naenda nauza. Ule tu plastic nazo tunanisukuma siku karibu tatu hii. So unaona zikisema ni kuisha tena maybe ndio kamjengo kamepatikana mahali. Nimefanya nini? Nimekaingia siku mbili tatu. Nimepata hizo ndo za siku zangu mbili tatu. So unaona siku zinaenda.
Zinaendelea.
Ikisema ni date 5 kufika, unaona nakumbuka hiya na kuna mahali natoa garbage. Ah, tuseme wanafaa kunilipa sasa. So unaona tena unarudi ndani ya zile maploti ile majamaa, siku zenyu zimeisha. Sasa ni siku yangu sasa imefika. So nipatie ni mishahara ya.
Yangu.
So unaona tena umechukua ile mishahara. So unaona imekusukumia tu siku wewe. So unaona hautakosa do yako ya kukula, hautakosa do yako ya keja, hautakosa kado kako ka kuvaa. Na life inaendelea.
Inaendelea.
Ah,
So mrembo kuna shughuli pia anafanya biz.
anafanya biz tu hapa kule wewe.
Eh, anafanya nini?
Ah, yofanya kazi ya salonist,
Mm. Ah, anajua kushuka.
ajua kushuka. So kidhania akishukaga basi lazima jikute daily bado amezipata.
Mm.
Juu nasikia kwa masaluni wanafanya kazi inaitagwa commission.
Yes. Anafanya Kiamaiko.
Ah, huku huku tu kwetu.
Mm.
So unaona ile commission maybe leo ameingia ameangukia, si unaona ehe.
Mm. Oh. Alafu maisha iko aje saizi? Najua kuna mambo ya tako, kuna planyo, kuna food ya nguruwe na hizi mambo yote. Unaweza sema maisha iko aje saizi?
Kwa mimi naweza sema sahii maisha yangu kidogo ni better juu imeweza kunistiri vizuri. Sahii siangalii side hivi, nikiona askari najikunja ama najificha juu hii garbage uto plastic tumenibadilishia life yangu mahali.
Mm.
Kama unanielewa, ati tumefanya nini? Tumenibadilishia hata ikiwa si ile sana no kuna mahali tumenibadilishia, na ndio mesi nikwambia, nikaulizwa naweza aje government iweze kuingililia ndani ya mkakati wewe huku si tunakaa next ndairudia tena, government inafaa ndio ikuje, hata iko si mimi ndasaidika, isaidie yule ako nyuma yangu.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna mdogo wangu ako nyuma yangu, ako maybe nayo akili ya nini hiyo nilikuwa nao ya kwanza wizi, huo mtu tutamtoaje ndani ya poverty? So unaona, ninasikia nikikwambia naweza aje government ya Kenya ikam ingie huku kwetu Eastland, ndio pasikuja papatikane mwingine apitie life kama ile mi nimepitia. Wacha sasa mimi nyuma yangu kuna wengine, ndio hata kuwa sioni ile inafaa, na unaona mimi nimeweza kujitoa mali, hata ikiwa si pali pakubwa, ndasema nina step nimekanyaga, kuna mwingine hawezi, ako nyuma yangu.
Mm.
So ama wadhamini
Ah, aha.
kasi gava, kuna hadi ya wadhamini wanaweza kam watu boost. So unaona kama ni kwa hiyo job yetu tunafanya attack, unaona wakikuja waingililia kati, ndajipata hata mi mwenyewe imeweza kuwa alert, mwingine ako nyuma yangu kam hapana shughuli ingine fulani maybe imeletwa ni wadhamini, na baada ya kumekaa hivi bure hapa kam, si akashia kadogo, yani ile Mimi nikisema hivyo nasema hivyo juu ya tusaidiane, ndio kusipatikane wengine kama mimi wala wamepitia life kama ile mimi nimepitia. Unaona? Juu hatuipitii ni kutoka kwetu. Ni ile mashida tuko nayo. Juu kama mimi kasi mashida hiyo yote nimekuwa nimeiongea hapa sai ama naiongea hapa, singekuwa naiongea. Sio ningekuwa naiongea sai. Ningekuwa naongea about vile nilipataga ndani ya maisha nzuri, nikaweza kugrow, nikaweza kujipata ndani ya makampuni na kampuni zangu kama mbili tatu. Unaona? Ni mahali nilijipataga ndani ya poverty. So ile kitu tunaweza na poverty kuimaliza, tunaweza imaliza na njia gani? Moja tu hivi, kama wadhamini ama gava, hizo tu ndio zile vitu tu zinaweza tusaidia. Na ndio nasikia juu hata pale ndaenda parudia tena, gava, mdhamini wowote anaweza kuwa mahali popote yuko, naweza tamani sana wakamu waingilia kati huku kwetu Eastland, wakamu.
Nilikuwa nataka kukuuliza, hii macho yako inaona?
Pana kitu fulani moja inakuwaga imetolewa.
Ilitolewa kwa macho? Aha.
Nasikiga macho waga na layers tatu. So layers yangu ya juu ndio iliharibikaga. So wakati iliharibikaga,
Aha.
nikidhani hiyo ndio ilitoleagwa. So pana hiyo lens nafaa kuiweka juu ya hii ndio macho ione.
Unafaa ku?
Kurudishwa layer ingine juu na inawekagwa, si ati iwekagwi.
Eh. Oh, so sahii naona ama ioni?
Ine sinakwambia layer ya juu haiko ndani ya hizo layer tatu za macho.
So haioni.
Haisa iko sahihi haioni.
Hii ndi naona hii moja.
Hii moja ndio inaona.
Eh. Oh. Na maumivu iko nayo?
Maumivu kiasi nao muisikia. So juu muendaga hosi ni ile mado niliitishagwa ndio kwa mimi
Ulitishwa do ngapi? Ndio hiyo layer iwekwe ndio kuwe sawa.
around hiyo layer ina cost more than 150.
More than 150,000. Ukipata wanchwani unaenda OC unafanya operation inaekwa.
Inarudi
So nadai ubonge na Wakenya. Wakenya ni watu wazuri. Zika unajua? Si unaonanga venye wanachangamkianga wase?
na ndio hiyo umesikia, na ndio unasikia mpaka hata mbele yangu hapo kwa macho yangu nikiwaambia hivi, wadhamini, mi najua Wakenya sisi ni magood heart mbaya.
Eh. Eh. So juu ya history ya macho yako nadai tu uwashow tu Kenya na bonga na Wakenya waambie macho yangu nilienda OC hivi ndio niliambiwa na hii ndio inahitajika ndio ikuwe sawa.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, kulingana vile mi najua Wakenya, na ndio na mara ya kwanza hata hapa hivyo kwa maongeo yangu nimesema wadhamini, juu mi najua Wakenya wanakugana roho moja tu safi. Kasa hiyo unaona macho niko nao hapa ina gharamu more than 100K, na si ati nikakuwa na uwezo ya hiyo do in term of cash, mimi mwenyewe pande yangu ningekuwa nishajitibigi. No, juu sina uwezo kulingana na ile mapato duni niko nayo, nikapata mdhamini mmoja wa Kenya wenzangu, hata mtu wowote, mdhamini wowote tu ndani hapa kwetu Kenya ama hata mahali pengine, naweza furahi sana anisaidie vile naweza weza kurudisha macho yangu maybe irudi vile inafaa. Na naweza shukuru sana nikampata, juu najua hapo hapo pana moja wawili roho ya utu hawezi kosa. Juu sisi nikiwa kama Mkenya, mi najua Wakenya wenzangu, so huyo moja wawili mi nataja, watatu wanne wakaweza kuweza kunisaidia pande yangu, mi naweza shukuru sana na naweza furahia sana Na naweza warudishia shukurani sana mbele ya macho mpaka ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ni wengi sana nimejaribu imekataa. Na unajua hapo paezi kosa, hatupaezi fanya nini, hapaezi kosa mmoja wao anaweza fanya hiyo kitu.
Hata wengi.
Ndio hao wengi, mmoja wao kulingana na vile mimi najua Wakenya wenzangu, wadhamini wako, naweza furahi sana.
Yeah. Ni hosi gani ulienda ukaambiwa inahitaji hiyo 150,000 wakushughulikia?
Inaitagwa Thogoto Hospital inakuwa Kikuyu.
Thogoto.
Kikuyu Hospital.
Ni Thogoto, si Lions Eye.
Hapana, inaitagwa Kikuyu Hospital.
Thogoto. Huko ndio ulienda wakakwambia 150 ndio unahitaji ufanye operation.
Process yote wewe.
Yeah. Ah.
Mpaka inafuata mpaka nafaa hadi miwani.
Yeah.
Miwani sina. Kama ya miwani nimekosa, hii ingine ndio ndaweza. Sasa unaona, na ndio nasikia nikiwaambia mdhamini wowote anaweza kuwa na roho ya utu akaweza kujitolea, kwa mimi naweza furahi sana na naweza mshukuru sana tena. Ama Wakenya wakaamua mahali popote wako, ule wowote anaona ataona hii kitu ama anaona hii kitu anaweza nisaidia, naweza furahi sana.
Okay. Okay. So anataka ubonge na wase bado wako kwa crime, wase wanaona hiyo ndo the only way ya kujikimu, kujishughulikia. Juu hawajapitia mambo yote, nataka ubonge na wao.
Na wowote tena, Mkenya wowote ama mtu wowote mahali popote yuko, hata ikiwa ni ndani ya hii dunia mzima, wowote anafanya maovu ama anafanya tabia kama zile ama anapitia maisha kama ile mimi mwenyewe nimepitia, naweza muomba sana ajiteka mkutano kama ako, naona mimi mwenyewe nijitaga. Juu hii si maisha. Ningelijua ni maisha, ingelikuwa ni maisha nzuri, hata wale hata mimi mwenyewe ningelikuwa bado ndani ya hiyo maisha. Na juu si maisha nzuri, ilifanyaga nini? Kama si hiyo maisha singekuwa hivi. Sasa singekuwa naomba usaidizi ya macho. Juu ya kujifanya nini? Ya kujifanya mang'aa. Umang'aa, mimi ndawaambia mtu wote anajifanya mang'aa. Umang'aa kuna mahali inapelekaga mtu. Subira, nasikiaga Mswahili akisema subira yavuta heri. So kubali, jiita mkutano yako. Unaona kama vile mimi baadaye nijipataga nimejiita mkutano yangu peke yangu. Nikaamua mimi sasa acha nifanye kazi ya tako. So majob ni mingi, hata ikiwa hapa Kenya hatuna makazi. No, kazi ni mingi tunaweza fanya. Unaweza fikiria maybe uchukue tu vyombo uende uuze pale baro, na God atakujalia uweze kupata kifao yako. Si kukaa chini ufikirie vile unaweza enda kuchukua kitu ya mtu. Si kukaa chini ufikirie vile unaweza fanya tabia sio nzuri. Si kukaa chini ufikirie vile mtatumia mihadarati. Kwanza especially pande ya mihadarati. Hiyo kwa mimi nawaomba tu sana. Juu nasikiaga wanatuambiaga watu wanakaa bila kufikiria vizuri, ndio wanajikutaga wanafikiria maovu. Mtu hana kitu ya kufanya.
Idle mind
Idle mind, inaitagwa idle mind is the devil work.
is the devil's workshop.
So jaribu kukaa mahali kama vile Mkikuyu, ndaitamka na Kikuyu na ndawatafsiria mpaka na Kiswahili.
Yaani
Ha? Ati mashara na makodo akodokaga take. Hiyo maana yake inamaanisha ukitembea na mwizi utajikuta umekuwa mwizi. Ukitembea na malaya utajipata ukiwa malaya. Ukitembea na mtu mzuri utajipata ukiwa mtu mzuri. Ukitembea na mtu anafikiria kesho, hata wewe mwenyewe utajipata me. So mimi nikiajwa Kenya wenzangu ama mtu wowote ule anaona hii kitu, ataona hii kitu ama anaona hii kitu mahali popote iko, ajue crime hakuna kitu inasaidiaga. Ile kitu inasaidiaga ni unailipaga mara 8 ya vile wewe mwenyewe ulifanya.
Na hivyo utakuwa unajipata unailipa. Kitu yote ambayo utafanya, utaweza kufanya ukiwa ndani ya hii dunia, lazima utaipata umewailipa. Unaona kama mimi pande yangu nimeilipa mpaka na jela. Angalia sakasi hiyo jela, macho yangu vile iko, haingekuwa hivyo. Hizi ni marisasi nimejaza kwa mkono yangu, kwa mwili yangu. Najua hata hizi kwa mwili yangu bado hii, siwezi kosa zingine.
Kuna zingine parts gani?
Kwa mguu yangu siwezi kosa.
Ah, hii hapa. Huku juu.
Si ndio? Huku.
Ah. Okay.
Na risasi mingi sana. Siwezi kosa saizi risasi zaidi ya 10. Nikiingia mpaka huku ndani ya mapaja zangu zinanisaidiana. Ni damu yangu nilimwaga, nikajikuta nimeenda jela. So hata wewe hivyo hivyo tu utajikuta. Na sahi kwanza crime hapa Kenya ni mbaya sana. Government ya sahi ni kuua inaua. Tukiangalia wengi wetu ni tuangalie kwa TV, uone watoto wadogo sana, age ya 14 years, mtu amepigwa risasi. Twende kitu kama Kayole, tuingie Dandora, tuingie hiyo Kiamaiko, tuseme Eastland mzima as a whole nikiita sasa chapati ya Eastland ile mimi nakaa Eastland as a whole, ukienda large people, young vijana wadogo wanakufa wakiwa wadogo sana ndani ya crime, na zimefanya wewe wengi sana watu wache. So mi nikaulizwa, naweza aje nyinyi watu wote anaona hii kitu akae chini afikirie, mimi hivi nafanya ni mzuri ama hivi mi ndafanya ni vizuri? Mimi pande yangu mi nami nikiwajibiki ndawaambia kama ni crime hiyo ni vibaya. Crime ilipage mazuri, maovu inalipagwa na maovu. So mimi naomba Wakenya, mtu wote mahali kama wewe unafanyaga tabia kama hizo unasikia, pia na historia yake hapa kidogo. Haki naomba ama naomba mtu asijaribu, na kama unafikiria usifikirie.
Okay.
Wewe fikiria kesho yako na njia nyingine nzuri, na si kama hiyo unaona mimi hapa ndani hiyo recording yangu hiyo, mara jela mara sijui wapi. Hiyo siyo maisha. Maisha ni mingi na maisha ni nzuri, si maisha ya crime ndio inafanya tunajipata ati mtu amenunua magari, ati mtu amejenga maploti. Hapana. Wengi wanatoka ndani ya poverty na anakuja anajikuta si crime imemtoa ndani ya poverty, ni hard work yako, hii mikono yako ndio inakutoa ndani ya poverty. Hata wala wako nazo ukawauliza, wengi wao si kupewa, labda walipewa, walitafuta na jasho yao na mikono yao yote. So mtu wote mahali yuko unafikiria kufanya kitu kuchukua ya mwingine, hebu hiyo usifikiria kufanya. Kama mimi ukaniuliza pande yangu, ningelijuaga singelifanyaga hiyo. Hivyo ndio ndamaliza na ile wadi ndamaliza nayo. Ati ningefanya nini? Ningelijua. Baadaye ndajipata mpaka na vitu kama hizo, nasikia nimewambia hapa kwa hii runinga, sijui mara marisasi, mara unaona macho yangu moja imeharibika, si hivi nilikuwa nimezaliwa. Ningejuaga singefanyaga, na ningekuwa labda healthy, macho yangu ingeharibikaga, singeendaga jela.
Okay. Haya, nashukuru sana kwa time yako.
Yes.
We hope hii story yako inaenda ku encourage msee mwenye saizi anapitia hayo mambo yote umepitia ama similar, alafu wale ambao wanapanga kuanza ugaidi, crime and all that, yeah, wasijaribu.
Ndio si mpaka nimewaambia
Kuna njia kadhaa zenye watu wanaweza tumia. Mwambie nyamaze. Kuna njia kadhaa zenye mtu anaweza tumia kujikimu, si ndio? Venye tumewaambia.
maisha.
So nashukuru sana kwa time yako.
Hata mimi nashukuru kwa time yako na wote watajionea hii kitu.
Okay. Yeah.
Mungu ampatie hekima na Na muda ya kuiona pole pole wewe.
Yeah.
Na kama kona hiyo dhana mbaya mbaya kama hizo tulikuwaga nazo tukiwa wadogo, ajaribu kuzitoa ndani ya akili yake.
So naomba unaweza soma namba yako, unaweza mention namba yako ndio Mkenya mwenye anataka kukufikia anaweza kufikia.
Mi namba yangu ni 0798 096 105. Ndairudia tena 0798 096 105.
Hiyo ni ya Safaricom.
Hiyo ni Safaricom.
Okay. Okay.